Katika kuelekea katika msimu wa sikukuu ya wakulima maarufu kwa jina la nanenane, makampuni ya GF yakiongozwa na GF Trucks and Equipment yametangaza makubaliano ya kibiashara na taasisi ya fedha ijulikanayo kwa jina la EFTA, lengo likiwa ni kuwakopesha wakulima mitambo na magari kwa ajili ya shughuli ya kilimo. Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, maofisa wa pande hizo mbili wameeleza kuwa makubaliano hayo yatawawezesha wakulima kununua kifaa kwa down payment ya asilimia 20 na ndani ya siku 5 mtambo ama gari litakuwa limekabidhiwa.
Kipekee leo makampuni ya GF tunatangaza kuingia makubaliano na EFTA ambayo ni taasisi ya fedha inayojihusisha na kutoa mikopo na huduma za kifedha. Katika kuelekea msimu huu wa nanenane, itafanyika mikoa mbalimbali. Tunapenda kuwakaribisha na kuwahabarisha kwamba sisi kama GF tutakuwepo na EFTA aliyokuwepo ni mdau kubwa katika sekta ya kilimo. Mteja wetu ataweza kufanya manunuzi pale pale kwa down payment ndogo, grace period ya kulipa na kupata delivery kwenye siku 5. Tutakuwa na special price kwa ajili ya wateja wetu msimu wa nanenane kwenye magari na mitambo zote zilizokuwepo chini ya GF. Kampeni hii itakuwepo kwenye mikoa yote ambayo tutakuwa na EFTA kwenye banda moja. Tunaongelea Arusha, Dodoma, Mbeya, Mwanza na Morogoro. Karibu mtutembelee na kupata special offer zetu, na utaona jinsi tunavyoweza kuwasaidia wakulima waliokuwepo katika msimu huu wa nanenane. GF tunapenda kuipongeza serikali ya awamu ya 6 katika kuinua sekta ya kilimo na ufugaji. Sisi kama GF tupo kushirikiana na serikali kwa kutoa na kuongeza ajira na kuwa sehemu ya mnyororo wa thamani katika sekta ya wakulima. Pia tunaipongeza serikali kwa kuelewa na kuendeleza initiatives ya local content wazao katika kuwezesha kununua na kuwainua mali au bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Mfano sisi kama GF ni tunaunganisha magari unayoziona hapa nje, magari ya FAW, brand iliyokuwepo inaendelezwa katika nchi yetu, na tutaendelea kuunga mkono ajenda ya local content kwa maendeleo ya viwanda vyetu vya Tanzania.
EFTA inatoka katika kampuni mama inayoitwa Equity for Africa Group ambayo ina taasisi za kifedha katika nchi ya Tanzania ambayo imeanza zaidi ya miaka 24, lakini tulifungua Kenya miaka 4 iliyopita na sasa tumeingia Zambia. Huduma zinazopatikana Tanzania zinapatikana katika nchi zote hizo. Katika Tanzania tuna matawi zaidi ya 8 na lakini tunahudumia wateja Tanzania nzima. Haya matawi yapo kusogeza huduma karibu na wateja wetu. Kwa msimu wa nanenane mara nyingi EFTA tunajulikana kwamba tunakuja na trekta, tutakuja labda na pawatila, tutakuja na, lakini kwa sasa hivi kutokana na awamu ya 6 na Wizara ya Kilimo inachokifanya, tumekuja kitofauti. Ni baada ya kukaa chini na kufanya biashara na muda mrefu na ndugu zetu wa GF. Ni brand ambayo tunaiamini katika brand zote wanazozitoa. Tumetoa punguzo katika down payment, lakini pia tumeongeza grace period, ni kutokana na bidhaa bora za GF zinazotolewa. Sasa ukiangalia hapa na kilimo, mtu anaweza akashangaa, lakini hakuna cha kushangaa. Sasa hivi vifaa vingi vinavyotumika katika mashamba, hasa mashamba makubwa, utakuta unahitaji kulevo shamba, kutengeneza miundombinu ya shamba, umwagiliaji. Vifaa ndio hivi hivi vinavyotolewa GF ndio vinavyofanya hizi kazi katika mashamba. Lakini pia serikali ya awamu ya 6 kupitia Wizara ya Kilimo ime invest sana katika miundombinu ya umwagiliaji. Kwa vifaa vinavyohitajika ni hivi hivi. Ukienda katika mashamba ya miwa, magari yanayohitajika kubeba miwa kupeleka shamba, kutoka shambani kupeleka kiwandani ni magari yanayopatikana GF. Lakini pia ukiangalia baada ya bidhaa kutengenezwa, sukari inafikaje sokoni? Inafika baadhi ya magari haya haya. Lakini kuna kitu kinaitwa last mile delivery. Haya magari ya kuanzia tani 3 kwenda chini inatoka katika maduka ya jumla kwenda katika maduka ya rejareja, lakini na kuwafikia katika miji midogo midogo mbalimbali. Sasa sisi tunayo furaha sana, tumefanya biashara zaidi ya miaka 6 sasa. Tumekuwa tukienda vizuri sana na biashara imekwenda vizuri miaka 3 iliyopita mpaka sasa.
Tumekuja na hili na tunapenda kila mtu alipokee. Hii uzuri ni kwamba imetokea katika kilimo, lakini ni mtu yoyote yule anayeweza kununua kifaa kutoka GF atanufaika na kampeni hii kupitia sikukuu hizi za nanenane. Kwa hiyo tupo Dodoma ambako ndio kitaifa yanafanyika, lakini tupo Arusha, tutakuwa na banda letu na mtu wetu wa GF atakuwepo pale. Tuna banda Mwanza, karibuni sana, Morogoro na Mbeya. Kwa hiyo ukifika banda la GF utakuwa umefika EFTA, ukifika banda la EFTA utakuwa umefika GF. Kianzio kinategemea na kitu unachokihitaji, inategemea na stage ya biashara uliyopo. Kwa mfano, mimi leo na idea ya kwenda kulima, nitachangia asilimia 35 ya kifaa chochote ninachokihitaji. Lakini mimi leo tayari nina kilimo nafanya, nitachangia asilimia 25. Lakini unakuta mtu mwingine tayari ana miundombinu na kila kitu. Kwa hiyo inategemea, kuna mtu nampa mkopo mpaka achangi chochote. Kwa hiyo inategemea na stage ya biashara uliopo, inategemea na biashara gani unafanya, lakini pia na kifaa gani unachukua.
Kitu kama ulivyosema kwamba kwa nini tumeanza sasa hivi kuingia hii ubia na kuendeleza katika sekta ya kilimo. Kama kakangu alivyosema, na sekta ya kilimo imepewa kipaumbele kubwa sana, na ukianza kuona miundombinu iliyokopo imewekeza, tukiongelea umwagiliaji, kuna mambo mengi yaliyokopo yanaendelea katika sekta ya kilimo. Kadri mashamba yanavyoendelea kuwa, yana mahitaji ya kusafisha mshamba, kuna mahitaji ya kupeleka sokoni, kuna mahitaji ya magari za friji ili mradi waweze kufanya export. So muda huu ni sahihi. Kama mnavyoelewa, siwezi nikasema exactly data inavyosema, lakini tunaweza kusema asilimia kubwa, kubwa ya mazao yaliyokuwa yanazalishwa hapa nchini hayafiki sokoni, yanaendelea kuoza tu kabla yafike hapa kwetu. So sisi tunasema tumeingia ubia na EFTA ili mradi kuweza kuitatua hiyo changamoto. Sisi hapa tunazo magari aina tofauti tofauti, na tunasema katika sekta ya kilimo kila kitu ni tailor made. Na so tunawaleteaga watu magari ya friji inayoweza kuhifadhi vitu kutoka negative au degree negative 20 kwenda juu mpaka positive 20 degree Celsius. So tuna vitu tofauti tofauti yaliyokuwepo yapo, vitu kwa ajili ya samaki yaliyokuwepo yanatakiwa kuhifadhiwa katika degree ndogo sana, na vitu kama nyanya, vitu kama zile zilizokuwepo zinaingia au zinakuja hapa katika, yani tunasema mkulaji wa mwisho inayotoka labda Iringa, Mbeya na kadhalika.
Na mahusiano na GF zaidi ya miaka 6 sasa. Ni kwamba kutokana na msukumo ulioko katika serikali ya awamu ya 6 na Wizara ya Kilimo, tukasema na sisi tuchangie katika huo msukumo kuwawezesha wakulima. Tunasema tunaenda kufanya kilimo cha biashara. Kwa hiyo ili ufanye kilimo cha biashara lazima uwe na nyenzo za madhubuti na lazima uwe na support. Kama kwa mfano kuna after sales services hapa utapewa. Hautapewa kifaa tu. Tunaelewa hivi vifaa vinahitaji technical support kubwa. Kwa hiyo GF amekuja na ametuhakikishia kwamba kwa kila mkopo utakaotoa na kwa kila kifaa kitakachotoka tutaweza kutoa hizo after sales services. Taasisi ya EFTA na miaka 24 mpaka sasa. Ni zaidi ya dola milioni 100 tumetoa. Ni zaidi ya watu waliofaidika na hii mikopo ni zaidi ya watu 100,000. Kwa asilimia 60 ya hizo hela zote, kwa sababu miaka 10 ya kwanza yote tulikuwa tunatoa pesa katika kilimo peke yake. Sasa hivi tunatoa katika sekta zote. Kwa hiyo asilimia 60 ya hizo hela, zaidi ya dola milioni 60 tumetoa katika kilimo. Lakini kukupa namba ya kawaida, kwa mwaka jana peke yake tumetoa sisi kama taasisi tumetoa zaidi ya trekta 380. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Kwa kampeni hii sasa ni sisi tumebudget zaidi ya dola milioni 45 kwa mwaka huu. Kwa mkopo wa kawaida wa kilimo ni kuanzia dola 15,000 mpaka 20,000. Kwa hiyo ukiangalia dola milioni 45, zaidi ya dola milioni 45 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo tunaongelea bilioni karibia 100. Kwa hiyo karibuni sana, vifaa vipo, magari yanaundwa hapa hapa, pesa zipo katika taasisi yetu ya EFTA. Asanteni. Grace period ni kwamba tukitoa kifaa, kwa mfano tukitoa kifaa, kifaa kinatengeneza pesa hapo hapo. Huwa tukitoa kifaa ndani ya siku 30 unaanza kutupa pesa. Lakini kutokana na kampeni hii na kuendelea kuboresha huduma zetu, tumesema sasa hivi unaweza kukaa mpaka siku 60. Kwa miezi miwili au siku 60 ndio utaanza kulipa. Lakini pia nataka niwaambie kitu kimoja kwamba kilimo ni biashara ya msimu. Kwa hiyo kuna watu watalipa Mara moja kwa mwaka, kuna watu wanalipa mara tatu kwa mwaka, kuna watu wanalipa mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo hizi ni tunaita structured payments. Utalipa kutokana na mzunguko wako wa pesa au utalipa kutokana na season yako unayofanya. Kwa mfano, mahindi kuna watu wanalima mara tatu au mara mbili, watalipa mara mbili. Kuna watu wanalima mpunga mara moja, watalipa mara moja. Kuna watu wa miwa wanavuna mara moja. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinakuwa vinaangaliwa na mwisho wa siku ndio utachagua malipo yako yatakuwaje. Kwa yetu sisi tunachaji kwa kuanzia asilimia 2.32 kwa mwezi, lakini pia inategemea. Lakini tuna kitu inaitwa base lending rate. Inaanzia hapo asilimia 2.32 kwa mwaka na reducing balance. Mtu anayefanya biashara ya kubeba mzigo, mzunguko wake ni wa kila siku. Kwa hiyo huyu mtu kikawaida sisi tulikuwa tunasema huyo mtu alipe kwa mwezi. Lakini sasa hivi tumeenda tunatoa kwenye hii kampeni tunasema anaweza kulipa baada ya siku 60. Lakini ndio maana nikatolea mfano nikasema kwa mtu ambaye analima, mtu anayelima ni mtu ambaye anapata kipato kwa kutokana na mavuno. Kwa hiyo unakuta kuna watu wanalipa mara moja kwa mwaka, kuna watu watalipa mara tatu kwa mwaka, ni kutokana na mzunguko wako na mavuno yako na mauzo yako yatakavyokuwa. Sisi tuko chini ya Benki Kuu. Kwa hiyo Benki Kuu kuna kiwango kila taasisi ya fedha inaweza kumkopesha mteja mmoja mmoja. Kwa mteja mmoja mmoja, awe ni mtu mwenyewe iwe ni kampuni, maximum ni bilioni 2 au dola milioni 1. Ni zaidi ya bilioni 2, kama kwa dola milioni 1 ni kama bilioni 2.8 hivi, point saba. Minimum ni kuna mikopo ya aina tatu. Kuna mkopo sisi tunafanya pia impact. Kuna mkopo ambao tunatoa ya kuku. Ni milioni 1,700,000 inaanzia milioni 2. Lakini hiyo ni mikopo ambayo ni hiyo. Lakini kwenye vifaa minimum ni milioni 10.